Unajua Kariuki huwa na mahaba sana na Borussia Dortmund, wake nimezuru uga ule wa Signal Iduna Park.
Ehe. Hata wakati mwingine nikiangalia pale kwenye ile screen unatumia pale, kuna picha pale, ulikuwa uwanjani pale.
Nilikuwa uwanjani.
Eh.
Sasa wewe na mahaba mahaba, sijui wewe unasema wafiki finali hawa.
Kwa hivyo jana wanaweza, lakini unajua unalinganisha mimi niko objective, wewe unapenda Borussia, hiyo ndio tofauti.
Bro, bro. Let's be objective.
Sasa ukiangalia mchezo wa Borussia, nafikiria pia walijituma vizuri sana na kidogo Atletico wakajisahau na Sabitzer huwa mzuri sana kwa sababu ni midfielder ambaye miguu yote miwili na anapenyeza vizuri sana, anaingia kwenye kijisanduku na akiwa kwenye kijisanduku anafikiria haraka.
Naam. Na miguu yote miwili eh?
Ukimwangalia wakati alipokuwa Manchester United pia alikuwa akicheza vile. Utakumbuka Europa alikuwa ameyafunga magoli mawili, lakini kidogo kidogo sijui kukaenda vipi, De Gea, Ten Hag na Maguire ikafanyika na kuondoka kuwa 2-2 pale Old Trafford.
Tena,
Lakini ukiangalia jana alitoa ile assist na akafunga bao baada ya dakika kama mbili hivi.
Na alizalisha na akafunga.
Ni kijana ambaye yuko mzuri sana pale safu ya kati. Anajua kupenyeza mipira, anajua kutoa zile cross nzuri nzuri ambazo kama una mchezaji mzuri ambaye ni striker pale atafunga virahisi sana. Kwa hivyo kando na hayo nafikiria nilifurahia mchezo wa Atletico kidogo. Ikilinganishwa sasa na PSG, nafikiria PSG wana mechi kuwashinda Borussia Dortmund.
Au sio? Mpenzi mtazamaji, tutapumua kidogo, tukirejea tutaangazia michuano ya leo na pia tuangazie pia formation, yani timu hizi nne zitatumia mfumo gani katika robo fainali ya leo. Ni michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya. Daniel Kariuki hatoki, kwa hivyo using'atuke, usibanduke, using'atuke, tupo hapa hapa. Narejea baada ya muda usio mrefu.